Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, nipende kumshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo. Nataka nikuletee ushuhuda mwingine tena ya kwamba mimi ni yule kwanza, najitambulisha kwa majina yangu, naitwa Frank Daimon Ulaya. Haikuwa rahisi mimi kusafiri na kuwekwa katika vyumba vya wageni, kuwekwa mahali hapo na kulala peke yangu, na baada ya kuchukua chumba cha wageni haikuwa rahisi kabisa. Wakati huo kumbuka, nilikuwa nikiabudu mahali, nimeabudu takribani ya miaka 4, lakini zile tabia ziliendelea na zilibaki pale pale. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana wa Baba Mbarikiwa Mwakipesile ambaye yuko Isyesye, yuko Mbeya Isyesye Vilabuni, unashukia Vilabuni, unauliza kanisa la Mbarikiwa Mwakipesile ni lipi? Ameweza kunisaidia sana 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 na Mungu wake. Hivyo ilikuwa haiwezekani mimi kulala mahali na kuchukua chumba cha wageni kulala mahali peke yangu, ilikuwa haiwezekani kabisa. Sasa namshukuru Mungu, sasa niko na miaka 2 na miezi 2 nimekuwa nikiendelea pale na ibada hizo. Mimi ilikuwa haiwezekani kabisa kuwekwa mahali na kuchukua chumba na kulala peke yangu, lakini kimewezekana kwangu kuwepo hivi ninavyokuambia sasa. Nipo katika chumba ambacho nililala siku ya leo, nipo katika hiki chumba nililala peke yangu, ilikuwa haiwezekani kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana, namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Nasema ikiwa imewezekana kwangu na kwako inawezekana. Zipo ibada zinazopaliti miili yetu kufanya iwe ilivyotakiwa kuwa. Nipende kukaribisha sana wewe unayesema imewezekanaje kwako, kwangu itawezekanaje? Na kwako ikiwa imewezekana kwangu, na kwako inawezekana kabisa kabisa kabisa. Nipende kukutakia asubuhi njema. Amen.